Mke wa bosi wangu ananiingiza kwenye vishawishi kila siku mimi. Yeah, nihurumie. Nani anihurumie?
Salome,
Nihurumie.
Salome,
Nani anihurumie?
Salome.
Abe mama.
Nasikia baridi, nitie mwanangu Magubika aje haraka.
Mama, kaka atakuja mamangu. Kuumwa ni ibada, Mungu ndo amepanga, kila kitu anatokea kwa binadamu. Sio hivyo mama.
Moyo unauma sana. Nitie Magubika, nitie makako Magubika.
Sawa mama, basi ngoja nimpigie simu.
Mpigie haraka.
Familia yangu inanitazama, mi ndo baba pekee. Kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee. Mnihurumie.
Halo?
Halo kaka.
Habari?
Mbaya kaka.
Maumivu ni mazito nilobeba moyoni
Mbaya?
machungu moyoni nikimtazama mama yangu.
Nini shida?
Mama anaumwa, anakuhitaji sana wewe, na kama jinsi unavyojua leo uko nyumbani hatuna chochote kile kakaangu.
Okay, sawa. Sawa, sasa. Mpe pole sana mama. Na mimi nilikuwa nimelala hapa lakini niache kwanza nitoke hapa nikapambane. Nijue nafanyaje alafu nakuahidi nitakuja hapo.
Nitashukuru kaka ukija, maana kila anachokifanya mama anakutaja wewe, kila anachokifanya mama anakutaja wewe.
Sawa, usijali. Jitahidi sana, jitahidi sana kuwa karibu na mama. Si unajua wewe ndio uko nyumbani hapo.
Sawa kaka.
Pambana, hakikisha mama anakuwa na furaha muda wote. Hakikisha unakuwa karibu naye.
Sawa kaka.
Sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia kaka.
Naomba uwe makini eh.
Sawa.
Familia yangu inanitazama, mi ndo baba pekee. Kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee. Mnihurumie. Mnihurumie. Maumivu ni mazito nilobeba moyoni mwangu.
Mama, nimeongea na kaka anasema anakuja.
Ah, Anakuja.
Ndiyo mama, mko jikaze sawa.
Haya, haya,
Basi ngoja nikakuangalizie dawa sawa mama.
haya mwanangu, haya mwanangu. Ah, ah.
Natamani nipate muda niongee na Maulana, haya ninayopitia
Bosi.
kila siku, iweje niwe mimi, yananikuta mazito. No, no, Mke wa bosi wangu ananiingiza kwenye vishawishi kila siku.
Nimeitikia wito.
Magubika,
Naam bosi.
hivi unaelewa maana ya uaminifu?
Naelewa bosi. Naelewa, najua uaminifu ni nini.
Sasa kwa nini unajipotezea uaminifu kwa kitu kidogo?
Bosi, kujipotezea uaminifu tena? Naamini mimi niko vizuri. Huwa ni mwaminifu namba moja hapa kazini. Nafanya kazi zangu kwa usahihi kabisa.
Nisikilize Magubika, mimi sio mpumbavu. Hapa nimewekeza pesa, tena ni pesa nyingi sana. Yaani unanitia hasara alafu unanielezea upumbavu wako huo.
Hasara? Bosi, mimi sijakutia hasara.
Familia yangu inanitazama, mimi ndo baba pekee. Kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee.
Odi. Odi.
Karibu.
Kaka, habari yako?
Salama. Kwema?
Kwema.
Karibu.
Asante. Samahani kakaangu, mimi mbele nafanya usafi, napita kila nyumba, kama kuna nguo chafu, vyombo, kutaka kufanyia usafi wa nyumba, ninafanya, baadaye hapo nalipa pesa yangu.
Hapa mimi sina vyombo vichafu wala nguo chafu hapa ndani.
Pesa kakaangu, naomba unisaidie chochote kitu, maana mamangu ni mgonjwa, nipate hata pesa ya kumpa aweze kula. Nakuomba unisaidie kakaangu.
Sawa, mi naweza kukupa hiyo hela. Vipi wewe, waweza kujiongeza kiutu uzima?
Kujiongeza kivipi tena?
Ah, bana, wewe si mtu mzima wewe, mtu akikwambia kujiongeza uelewe.
Sasa mimi najiongeza kivipi kakaangu?
Sikiliza nikwambie, hela ipo. Shida yako si hela. Hela ipo, lakini mimi nataka unipe penzi.
Magubika, kumepotea pesa hapa ndani na wewe ndio mwajibikaji mkubwa katika hili duka. Sasa nisikilize kwa umakini, nitakusimamisha kazi ili kupisha uchunguzi, nifanye uchunguzi wa kina, na kama nikigundua Magubika, narudia tena kwa mara nyingine, kama nikigundua kitu nitachokufanya, tusilaumiane.
Familia yangu inanitazama, mimi ndo baba pekee. Kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee.
Bosi, mimi nafikiri utakuwa unanisingizia. Hata ukiwauliza kina Kimungu wanajua.
Toka.
Bosi tu.
Toka katika duka langu.
Lakini bosi, tunaweza tukazungumza tu ya
Nimekwambia toka!
Familia yangu inanitazama, mimi ndo baba pekee.
Wewe unaniletea upumbavu mimi?
Kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee.
Wewe unajua pesa ngapi ambazo nimewekeza hapa? Leo nakwambia unaletea ujinga, na nakwambia kama nikigundua kama ni wewe uliohusika, nitakufanyia kitu ambacho kitakuwa ni historia katika maisha yako, mjinga. Wewe unaletea ujinga katika ofisi yangu. Na nyie nawaambia, mpumbavu yeyote akifanya upumbavu ataungana na yule, na nitawafunga wote nyie.
Machungu moyoni nikimtazama,
Mwaletea ujinga mimi? Mimi nimewekeza pesa. Kama ingekuwa pesa hazina thamani, ni afadhali basi ningepeleka huko kwa watoto yatima huko.
huwezi kunisaidia.
Mwaletea ujinga mimi?
Fanyeni kazi. Ndio nyinyi hapo mnalalamika kila siku kwamba serikali haina ajira, haitoi ajira. Alafu mwajiriwa mleta upumbavu.
Nikupe nini? We kaka wewe. Muogope Mungu hata kidogo. Na hii hali nilokuwa nayo kweli.
Sasa masuala ya huruma yanatoka wapi? Mimi nakwambia kitu lili na kitu kimenyoka, wasema huruma tena.
Sasa mimi mpenzi nakupaje na hali nilokuwa nayo?
Hiyo hali si ndo nzuri sasa. Hata tuminyani. Kitu kinaenda ile, yani hata tukifanya hatutumii hata dakika 2, dakika 1 tu.
Haya, asante kaka, mimi nimekuelewa, lakini hicho kitu mimi siwezi kufanya.
Ondoka basi.
Familia yangu inanitazama, mimi ndo baba pekee. Kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee.
Kaka. Kaka. Sasa kakaangu, mimi nimekubali ili uweze kunipa hiyo hela.
Ah? Sema kweli.
Kweli.
Njoo basi.
Kwa hiyo shemu, unataka tufanyie hapa hapa?
Kwani kuna shida gani hapa? Hapa ni kwangu. Jiachie kuwa free.
Mimi nafikiri tungeenda hata lodge.
Sikiliza, kwani unaogopa nini?
Si mimi naogopa, sina hata amani.
Usiogope kuwa na amani. Umeniletea shida zako, nimezitatua. Na wewe tatua za kwangu. Alafu fresh tu. Hapa ni nyumbani kwangu, hakuna mtu yoyote wa kunisumbua. Mimi nakushangaa. Yule mshikaji umemzalia mshikaji wakati kavu tu ana chochote. Mshikaji anazurura tu rafiki yangu, na ndio unambebea mimba kabisa. Mtoto mzuri mimi nimekuelewa kitambo, kinyama hujajua tu.
Basi sawa, tufanye chap chap maana tunajua tena muda.
Naomba hiyo hela.
Ha. Hela tena.
We kaka wewe jamani.
Hela ya nini?
Si umesema kwamba nikupe utanipa hiyo hela?
Yeah. Mwenyewe hata stahili mwenyewe mgumu, mimi nitegemea utanipa mambo fulani. Ah. Hela hamna.
We kaka, muogope Mungu. Mimi mamangu anaumwa. Sio kwamba nafanya hivi kwa kupenda. Sasa nadhani nimefanya kitu kama hiko, mamangu nikampe nini? Mbona una hata huruma kidogo?
Ha? We vipi wewe? We lasu tumepata wote? Masuala ya hela tena yanakujaje? Mimi zilikuwa saundi tu nipate mzigo basi. Nishapata changu nimejielewa hapa, we tembea zako, usiniletee uchulo hapa.
Nafikiria mimi kama mdogo wako. Hata kama sio kuzaliwa tumbo moja, sio wa kumlea, tunaweza kumfanyia ukatili kama huo.
We vipi, jikatae. Kwanza hapa mimi nafunga mlango sijui kanijazia nzi hapa.
Nakuomba basi nisaidie hata buku tu, buku tu nipate kumlea mamangu chakula.
Hakuna buku, hakuna 1000 hapa.
Nakuomba. Usinifanyie hivyo, nione huruma na hali yangu.
We kwa nitakutia makofi. Tulikuwa tuna enjoy lakini sasa hivi nitakubadilikia. Sawa? Niondokee hapa. Hii?
Basi sawa.
We vipi?
Hiyo pesa unaonipa unisaidie mimi.
Mimi sikusaidii.
Unamsaidia mama yangu, naomba unisaidie hata buku tu basi.
Sikiliza, ukweli kwamba mimi mwenyewe sina njuruku. Zile zilikuwa gia tu. Ondoka.
Familia yangu inanitazama, mimi ndo baba pekee.
Nyumba huko hadithi za ajabu hapa. Mwenyewe nakwambia weka mguu huku na unaleta nani oh vinauma.
Kimaisha nimeshakwama, sijui nani anitetee.
Ondoka hapa kwanza. Toka kabisa.
Mnihurumie. Mnihurumie.